E bwana, kichwa kingine kutokea Yamoto Band leo kimoja kimeingia WCB na rasmi kimetambulishwa kama kichwa cha WCB. Bella, mambo vipi?
Yeah, good.
Uko fresh?
Fresh.
Maromboso mshikaji wako, uwezo wake unautambua.
Mdogo wangu kinoma ni mdogo wangu.
Ulitegemea siku moja atakuwa
Hakuna ambaye alitegemea mtu yoyote yani katika Yamoto kwamba atakuja kufanya kuwa mwenyewe, kuwa katika management yake mwenyewe kimpango wake, hakuna alitegemea. Lakini hii zote ni hatua, wanajua Mwenyezi Mungu ana kila sababu. Ndio maana leo hii kila mtu anafanya kazi mwenyewe. Yote ni safari tu ambayo ilishaandikwa na Mwenyezi Mungu kwamba tutapitia. Yeah.
leo Maromboso yuko WCB, unamwona wapi? Unahisi kwamba ataenda kuweza kuleta competition pale kati ya kina Rayvanny, kina Harmonize?
Maromboso namuona mbali sana kwa sababu Maromboso ana uwezo. Ana uwezo mkubwa, anajitambua nini anafanya. Kwa hiyo Maromboso namuona mbali kuliko kitu chochote. Namuona mbali sana Maromboso na ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana. Siwezi kufananisha na kina Rayvanny kwa sababu kina Rayvanny nao sasa hivi wapo sehemu kubwa na wana uwezo wao. Kwa hiyo Maromboso kwa uwezo wake naye namuona mbali kwa kile alicho nacho.
Sawa, katika timu yenu Aslay alikuwa anatamba sana, yani kasikika sana. Unahisi kwa nini Aslay kuingia WCB akaingia Romboso?
Alikuwa na nafasi ya kuweza kufanya kazi yake mwenyewe na pia alikuwa na meneja. Meneja yake si Chambuso. Kwa hiyo hakuna ubaya kwa sababu ana management yake ambayo inamsupport katika kazi zake. Kwa hiyo si vibaya. Kwa hiyo yeah, na sababu iliyomfanya mpaka anatoa ngoma nyingi sana kwa sababu hata hivyo tulimwachia gap kubwa kwa sababu tulikuwa tunaachana nafasi. Yeye alikuwa na nafasi kubwa kutoa ngoma kwa sababu tulimwachia nafasi kubwa sana kuweza kufanya vitu vizuri tu. Kwa hiyo yeah, naye pia ana nafasi yake pia.
Sawa, hebu tuliweke hili sawa. Kwa watu ambao wanaona sasa hivi kila mtu afanya kazi kivyake, mna ile hali ya kushauriana kama zamani nyewe watu ambao mlikuwa Yamoto Band, bana hii ngoma nzuri, hii ngoma hivi, au bana na ngoma yangu nataka niachie. Mna huo utaratibu kama ilivyokuwa mlivyokuwa kwenye kundi?
Kabisa. Utaratibu upo. Hata mimi kabla kutoa Sauda nilikaa nao na nikamfuata kila mtu kwa nafasi yake, kwa muda wake. Kwa sababu kila mtu anapokuwa katika management yake anakuwa na mipango na ratiba zake. Kwa hiyo kila mtu kwa kutokana na ratiba zake tulikuwa tunakaa pamoja tuna discuss. Vipi mnaonaje na wasikilizisha? Vipi mnaonaje hiki? Kizuri? Wapi nibadilishe kiko sawa? Hivyo tu tunashauriana, kila mtu akiwa na kazi yake tunashauriana.
Ushamia kwenye nyumba yako?
Bado sijamia kwa nyumba yangu.
Kuna kitu kimekwama au vipi?
Kwanza ni umbali kwanza na mjini. Alafu kuna muda utafikia na mimi kwenda kupumzika katika mjengo wangu. Ila kwa sasa acha nikae mjini kwanza na mimi nitafute kile ninachokipigania kukipata.
Ile imekamilika au umeipangisha au
Imekamilika, ipo tu. Yeah, ipo tu. Wala sijaipangisha. Ambao mimi mwenyewe nikiamua mdoto kwenda kukaa, nitaenda kuishi kwangu.
Sawa, malizia na Sawa, malizia na moja basi kwa Maromboso.
Cha kwanza Mwenyezi Mungu amjalie Maromboso. Leo hii tumekuja hapa, tumekusanyika watu kibao kwa ajili ya hafla ya Maromboso, ya kumsupport Maromboso. Maromboso ni mtu ambaye kwanza hana noma, yuko nomo, ana uwezo kufanya kitu chochote na pia ni mtu ambaye yuko karibu sana na watu. Ndio maana hata sisi leo tumejitokeza kama wenzake wa Yamoto. Tumekuja kumsupport kwa sababu yeye ni mwanetu, ni ndugu yetu pia. Kwa hiyo kikubwa kumsupport kama alivyotusupport sisi mashabiki, muendelee kumsupport Maromboso. Tena mumfanyie yale mapokezi ambayo ya hatari, kwa sababu hata hivyo ngoma yake nimesikia na nimeitazama. Big ngoma, ngoma kali, ngoma kali. Hataweza kutetereka kwa sababu yuko katika uongozi ambao uko imara na unajua thamani ya msanii ni nini. Kwa hiyo hivyo, kwa respect Maromboso, respect mashabiki wote ambao wanataka kumsupport Maromboso.
Sawa.
Na yeah, shukrani.
Asante sana. Poa.